Mjinga akierevuka, mwerevu ako wapi? Ako mashakani. Hao watu wameerevuka. Tulikuwa tunaongea mambo ya bodaboda wakatemwa. Sasa nimeona tena wamerudishwa. Same script. Kusanya vijana ya bodaboda, kuwapatia 1,000 moja. Hiyo vijana ya bodaboda wamechanuka sana. Turauga njogu ndigathikwo na kĩ na ng'ombe ndigakue na kĩ. Sisi tunasema, na nimefurahi sana pale Embu jana, watu ya eneo hili ya Mlima Kenya wamesema wale wanataka kuja kutuletea pesa mkuje na mkuje na pesa mingi, tuko na haja naye, lakini kuja kukemea, kusomea na kutukana viongozi katika mlima haiwezekani. Sasa iko kijana alikuwa ametumwa kutoka Rift Valley akuje atukane JB Muturi, akaambiwa na Waembu, wewe leteni ile pesa mko nayo, alafu mtoke mfanye nini? Mambo ya kutukana viongozi wetu hapa mlima, kuja kuwasomea, kuja kuwakemea haitawezekana tena. Kama mko na pesa mko naye, mulete. Hao watu ni hatari kwa kufungua hoteli na kufunga. Our people are experts. Kufungua hoteli na kufunga wanajua. Mulete pesa mpatie watu. Sasa hapo Embu walikuja wakawachiwa karibu 15 million. Alafu kila kijana akapatiwa 1,000 moja akaenda nyumbani. That is what we want. Lakini na mkate na soda. Na ni sawa. Ile watu ya mlima wamekataa ni watu kuja kusomea viongozi hapa na kuwakemea na kuwakosea heshima. Na nilifurahi sana kwa sababu hata wale walikuwa wanatukana viongozi wetu huko Rift Valley, huko Western, jana walikimya. Sasa watukanane huko Western, watukanane huko Rift Valley, wakifika hapa wafunge mdomo. Watu ya hapa wamekataa hiyo maneno ya kufanya Mlima Kenya kuwa kiwanja ya matusi, ya kukosea watu heshima na ya kuita sisi wa kabila na mambo ingine ambayo haifai. Those who want to come, you come. Na sisi hatuna haja na mtu, hakuna mtu tuko na fujo na yeye. Mkuje msikize, mkisikia ni uongo, mnasema hiyo ni uongo. Mkisikia haina maneno, mnasikiza. Na msiweke watu sana. Muongee 10 minutes, 15, muwapatie pesa watu waende nyumba. Si ndio? Kuna haja muongeleshe watu masaa 5, alafu mnawaekea na watu wanataka kuchukua pesa waende nyumbani. Hata juzi wamekuja hapa Endarasha, kila mtu 1,000 moja moja moja, watu nangoja tu pesa. Ubaya ni kubeba watu na malori kwa sababu wanaweza kuwa na accident. Hakuna hata haja ya kuleta watu na malori. Kama unataka watu ya kusukumusia, si uchukue tu watu ya area. Wale wako tu hapo karibu, wapangie kila mtu ngiri moja moja moja, wakusikize, iingilie masikio hii itokee gani? Alafu wewe ufanye nini? Si iko namna hiyo? Kwa sababu tunasema hata wale tumeona ile hoteli imefunguliwa pale Ikulu na ingine Karen. Watu nabebwa hapo kila mtu ngiri kumi kumi kumi. Nendeni mchukue pesa. Lakini mkuwe careful na hiyo pesa. Sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen-Z. Hii pesa ni ile ingenunua madawa. Kwa hivyo wewe ukienda Karen ukipewa 10,000, kwa sababu huwezi maliza peke yako. Ukifika Embu ita marafiki, mkule hiyo mumali, hiyo pesa isifike nyumbani. Inaweza dhurumu ile pesa yako umetafuta na njaa. Na it is unfortunate that the government has diverted public funds meant for our hospitals, meant for our women, wale akina mama, meant for capitation ya kuhonga watu ya Mount Kenya tuwarudi kwa president na ile mtu yake aliweka kwa kazi. All that is taking place in State House in Karen is bribery. It's a sin of crime. It's a sin of crime. And these are public funds. But we are saying because we have problems, tuko na shida ya pesa. Hatuwezi ambia watu wetu wasichukue pesa, tutakosana na hawa. All I have done is to caution you how to use that money. We have a big problem why the economy is not thriving. It is because the payslip was raided. Wafanyikazi wote wako na payslip have been neutered. They have no purchasing power. And the new administration we are working on, our first responsibility Will be to rescue the payslip. It will be to restore the dignity of the payslip and the payslip holders. So mimi nataka kuuliza wafanyikazi wote wale wako na payslip, both in the public and the private sector, much as you are suffering, much as you are having a difficult time, iko matumaini mbele. We are going to deal with this situation politically so that tuunde serikali ambaye it will restore the dignity of the payslip. Zile kodi kama hii ya affordable housing tuitupilie mbali, turudishie mfanyikazi hiyo pesa yake akajenge nyumba yake kwa nafasi yake. It is not the work of government to put up houses for people. Kazi ya serikali ni barabara, maji, stima, usalama, madawa hospitalini na masomo. Hii mambo ya kujenga nyumba, kila mtu atajenga nyumba yake kwa nafasi yake. Niliona wengine anasema why Gachagua anasema hii maneno ya manyumba. I thought it's a good thing. Mpaka niliingia pale nikajua ni biashara. Ni watu wanajifaidisha kwa hiyo programu ya nyumba na kuumiza wafanyikazi, both in the private sector and the public sector. And I want to give a commitment to all workers in the Republic, both in the private and the public sector, that we are seized of the matter and the magnitude of the crisis that faces our workers in the country after their payslips were raided and they have been denying the purchasing power. And that is why our economy is having a challenge. And we'll do whatever it takes, not only to rescue the payslip, but to restore its dignity, because that must be done.